Ni vitu gani ambavyo mwanafunzi atazingatia katika kujibu swali lake la classification? Tunafahamu katika mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6 hata kidato cha 3 kwa wale ambao wanafanya practical, ni kwamba katika swali la kujibu la classification kuna vitu vya kuzingatia ambavyo tutaenda kuviona hapa, kwa sababu mwanafunzi anakuwa amefahamu theory darasani, lakini akiingia katika kujibu practical ndani ya maabara kuna mambo huwa anayachanganya. Na sasa hapa tunataka tutoe solution juu ya jambo hili, ni kwamba wanafunzi wengi wanashindwa namna ya kuinterpret baada ya theory na kuiweka katika practical. Sasa hapa tuende moja kwa moja katika tuangalie vitu vitatu au tunaweza vikawa vinne kwamba vitamsaidia na akivizingatia ataweza kufanya vizuri katika swali lake la classification. Baada ya mwanafunzi kusoma theory, anaenda katika kujibu swali lake classification. Ni vitu gani inabidi avizingatie? Kitu cha kwanza ambacho inabidi akizingatie yeye kama mwanafunzi, lazima kabla hajaenda kukutana na swali, lazima awe amesoma, awe anafahamu specimen ambayo anaenda kukutana nayo. Haimaanishi kwamba awe na majibu ya practical ile, namaanisha ya kwamba awe ashasoma specimen wote ambao wanahusiana au aliowasoma katika theory. Kwa mfano, awe amesoma grasshopper au anamfahamu external, kwamba akimuona tayari anajua this is grasshopper, au akisema housefly, butterfly au snake, rat. Hivyo ni vitu ambavyo inabidi au anafahamu akikutana nayo, ili aweze kujibu maswali ambayo yanafuata. Atakuwa na mwanga mzuri wa kujibu swali la classification kwa specimen aliyepewa au specimen husika. Lakini kitu cha pili ambacho ndo wahanga wakubwa katika kujibu maswali haya, lazima mwanafunzi baada ya kusoma theory, tunafahamu kwamba akienda kusoma theory anasoma in group wise, member wanakuwa ni wengi, lakini akija katika practical ni kwamba anakutana na specimen moja au organism akiwa peke yake. Kwa mfano tukichukua grasshopper na housefly wapo katika group moja, lakini akija ndani ya maabara kwa mfano, au amekutana na practical hiyo, swali lenyewe anashindwa namna ya kuwachanganua kwamba ana specimen moja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi au anakitumia. Kwa mfano, kuna swali wanaulizwa, kwa mfano kuna swali la what is observable features. Lazima mwanafunzi aoneshe kwamba anajibu kwa kutumia specimen huyo mmoja, lazima atumie singular form au issue ya au kwa aina tunasema umoja. Kwa mfano kama ni observable feature, lazima asitumie neno they kwa sababu amesoma theory kule, aoneshe kwamba this is specimen in singular. Kwa hiyo lazima aseme kama specimen it has compound eyes, it has appendages, it has wings. Kwa hiyo it has, it means anaweza kusema grasshopper has, au asipotumia noun anaweza kutumia it, na hicho ni kitu ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo awe anajibu kwa kutumia singular form na asitumie plural form. Hata katika maswali ya importance lazima aoneshe kwamba mara nyingi atumie it, lakini asitumie it has, asitumie it have, atumie it has not it have, au asitumie they. Nadhani atakuwa anaweza kufanya ujibuji mzuri katika swali lake. Na maswali mengi watoto wanakosa hapo. Hata katika difference Lazima aoneshe it has this and this and this, lakini pia atofautishe na kitu kingine ambacho atumie it has. Kwa hiyo neno kubwa ambalo inabidi awe analitumia ni kwamba asitumie they wala asitumie have, atumie it has something, it has something, na hapo ataweza kufanikiwa kwa maswali mengi ya classification. Lakini katika issue ya drawings tunafahamu kwamba specimen wanakuwa katika small appearance, muonekano kwamba ni specimen wadogo sana, kama ni housefly. Nimesema mwanzo kwamba lazima awe na mfahamu, awe na picha ndani ya kichwa chake kwamba this is a certain organism. Katika uchoraji sasa, drawings, specimen anakuwa ni mdogo. Actually akija katika kujibu mtihani lazima achore magnified specimen, achore mchoro mkubwa ambao unakuta hauendani na uhalisia. Sasa wanafunzi wengi wanakosea kwa sababu wanaona specimen ni mdogo na yeye anachora hivyo hivyo ikiwa ni kadogo pia. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo wanafunzi inabidi wafahamu kwamba lazima ainterpret mchoro kutoka kwenye uonekano wake, amchoro akiwa ni mkubwa. Kwa hiyo lazima awe na picha au amejifunza, amefanya mazoezi makubwa mengi juu ya mchoro huyo katika kuchora. Nadhani mambo haya matatu kwamba awe ashamfahamu specimen mwenyewe, lakini ajitahidi sana kutumia singular, asitumie they kama anajibu swali la specimen moja. Na mara nyingi kweli hakuna specimen ambayo atapewa specimen wawili katika level moja. Kwa hiyo lazima pia drawings ziwe kubwa na aweze kuchora vizuri. Na imani haya kwa ujumla wake katika wanafunzi wetu, na imani kwa sasa hivi wanaelekea katika mitihani ya mwisho. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyafahamu haya. Nadhani itoshe kwa haya matatu. Yapo mengi, lakini hili nimeona ni la msingi sana, kwa sababu wanafunzi wengi wanakosea juu ya ujibuji. Tunafahamu ili uweze kupata maswali kwa usahihi kwa marks ambazo ni stahiki, tunasema lazima uifahamu kujibu vizuri maswali husika. Kwa ujumla wake haya yatamsaidia katika kuyaendea maswali yake ya classification. Kwa hiyo tumezungumzia vitu vya kuzingatia katika kujibu maswali ya classification. Hivyo basi nikuombe uweze kuwa pamoja nami katika chaneli hii ya Skills Path Networks. Subscribe, share. Knowledge hii ni muhimu sana, imenisaidia, itakusaidia, utamsaidia mwingine pia. Na hii ni Excellence Learning. Asante sana.